Nikikosa leo, kesho pia ni siku.
Okay, kwa majina naitwa Amri Hassan Gutsi. Niko hapa tuko mtaa wa Likoni side za Kef Bulls Ground. Mimi ni footballer, youngster footballer. Nimeanza kutrain football nikiwa na miaka 7. Through my uncle Bakari Mtumi, he empowered me kujoin na majuniors, kutrain tu kidogo kidogo, alafu baada ya nilivyofikisha miaka kama 12 akanichukua akanipeleka kwa coach Heri, tukiwa tukitumia ground ya Showground Mombasa. Nilitrain kwa hiyo nini academy ilikuwa inaitwa Mombasa Youth Academy for about 3 years. Baada ya kutrain about 3 years, academy according to finance ikakufa, ikabidi tunarudi mtaa sasa, tuna hustle kimtaa, tukahustle kimtaa kimtaa hivyo hivyo, una train hard, unangoja weekend, unapigiwa call, kuna game ama timu imeingia kwa ligi, unacheza for about 3 to 4 months. Nika decide huku ball yangu inaenda chini and I'm not earning anything and my goals are not appearing the way I had dreamed. Nikatoka Likoni, hiyo timu yenye nilikuwa nikitrainia inaitwa Bulls, nikatoka nikaenda town nikajoin na timu ingine inaitwa Bandari Youth as currently I am. Nimecheza Bandari Youth for about 3 years now. Yani nina impress mtu nikiplay. Nikatoka hapo, kuna principal akakuja akanichukua, anaitwa Robert Aran, and I thank God. Nilienda akanipeleka shule inaitwa Shimba Hills High School, nikasoma from form 1 to form 4 bure. Kama nikulipa nilikuwa nalipa tu kidogo kidogo, nikasoma bure nikamaliza. Na he assisted me in anything that I needed, and for the first time, for about it was like 9 years, hiyo chuo ilikuwa haijaenda Pro V. I as the captain of that school, I took it to Pro V, which was held in Lamu Mpeketoni, na tukatolewa in semi final by Ramisi, and that was my dream when I joined that school. As I'm talking, when I go there, it's like I'm home. Everybody knows me. I was entitled as in the Wall of Fame. I'm happy to be at that position. Na huku mtaa nikitrain kama hivyo, weekend ninapata kama game, ninapata call, oh, kuna game wapi Chuda, kuna game wapi kama Mtwapa, Likoni huko Kwale side, naenda ninacheza. By the end of the day I'm getting something, though it's not that much, but what I'm getting I always appreciate and say thank God, because ninasukuma gurudumu ya maisha, as now I don't depend on parents, because my parents died long time ago. Mi nina encourage ma youths wenzangu, kama uko na talent, either ni football, ni volleyball, any talent, music, nini, you take it, yani uichukulie nikaa iko bloodstream yako, yani uifanye it's like wewe unataka kuachieve something kutoka hiyo. The more utakuwa una keep on practicing is the more unajileta wewe mwenyewe unakuwa karibu na ile goal yako yenye unataka. Kwa achieve goal, au achieve tu hivi haikuji kimalamala hivyo eti unakaa umerelax unaona utafika mahali. Lazima ujisumbue, utoke jasho ndio upate kakitu. Kwanza ninagotea best yangu anaitwa Ramalo Messi, na train na yeye Bandari. Namgotea coach wangu anaitwa Coach Isa Dempo, na lastly namgotea uncle yangu akiwa Likoni anaitwa Bakari Mtumi, na my brothers wakiwa Mtwapa, Omari na mwenzake Nia. Yo bana, kimbia bana. Kidogo tu. Team Laisa bana, tuko mazoezi.
Wewe ndio kapteni, ongea.
Sio na siasi.
Ongea eh.
Okay, kwa sasa kulingana na okay, Dem ni kuwa na dem ni part and parcel of life. Hakuna mtu mwenye hana dem. Akifikisha age of 18 lazima utakuwa na dem. Cause kama huna dem lazima madhako atakuwa na wasiwasi, atajua wazi da huyu mtoi wangu mbona anakuwa hivi?
Eh, mbona ni sijamwona hata na skati moja pale.
Lazima lazima kuwe na problem. Kakinuka lazima utumie trust kama kawaida. Kama unasikia leo unataka kujisaidia, cause hata huwezi kuwa na mkojo kwa miaka 2, lazima utajisaidia. Kama unataka kujisaidia unatumia tu ka trust hapo kujisaidia kwa kinga. Wazee wanagoya hii story na kitu kimoja, mtu huwa ana feel shy kwa eti akitajua mambo ya trust ama kitu kama hiyo, yani vitu za kinga, yani vitu za sex kutaja mali kwa watu, ushaona, anataka yeye mwenyewe kujificha ficha, I mean kitu kama hiyo.
Trust.
Okay, maboi tu, kama ni maboi, unajua hii ni kitu yenye maboi na maboi wanaweza ongea, lakini huwezi chukua maboi as youngsters uweke na watu wakubwa waongelee hiyo kitu, ni uongo.
Watu wakubwa, hiyo ni uongo.
Nikiwa kama mimi na rafiki yangu hapa Abdurrahman tunaweza ongea tu, ah, vipi ile chiki nimekula ama sijakula. Mi hustler, mi boss.